Sana wewe kama waziri wa sanaa kwa tukio ambalo limejitokeza leo, pengine labda una chochote labda kwa kuzungumza na chochote kile labda kwa wasanii.
Mimi nimefarijika sana kwa sababu tamasha hili leo limeanza muda mrefu kupangwa. Nilikuwa na wasiwasi kwamba pengine haitafanikiwa, lakini limepata mafanikio makubwa sana tena sana, na vile vile nimefurahi sana kuhusu mwitikio wa Mheshimiwa Rais. Na hii imethibitisha nilikuwa nasema kila siku kwamba Rais anawathamini sana, na ndio maana amefika tu, kitu chake cha kwanza ni kuunda wizara ambayo anaifanya sanaa iwe peke yake. Leo kathibitisha, kapiga simu, kwa kweli ni kama ameanzisha yule mfuko wa sanaa, kauanzisha yeye kwa mchango wa shilingi milioni 100, na wengine tumechangia changia hapo tupate shilingi hizo zingine, lakini mimi na uhakika ndani ya muda si mrefu tutapata pesa ya kutosha ambayo itaweza kusaidia kila msanii kuweza kuchukua kidogo, lakini na kurudisha sio ndio zawadi unachukua tu unapotea moja kwa moja. Unachukua unarudisha ili na mwingine atumie kwa riba ndogo au pengine bila riba kabisa, tutakubaliana yeah. Kwa hiyo nafikiri nakutana na marais wa haya mashirikisho ndani ya wiki moja au mbili, tukae chini, lakini vile vile kila msanii lazima achangie kitu fulani. Isionekane ni watu wengine wa nje tu ndio wanaochangia, hata nyie wenyewe ambao mtafaidika, hata kama ni kila mtu anachangia shilingi 5,000 au 10,000, lakini ni mchango, lazima nawe kuume kidogo. Lakini baada ya hapo tutafunguka sasa kuzunguka kwenye maeneo mbalimbali, mashirika kuomba mchango. Mimi natamani sana tupate kitu kama bilioni 1, bilioni 2, ndipo sasa tuanze hiyo pesa kuizungusha.
Wengine wanasema ni kwa sababu tunaelekea kwenye kampeni, ndio maana serikali imeona iweke karibu wasanii.
Ni kwa sababu hawajui kusoma. Ukisoma ilani ya CCM inatuagiza sisi tufufue mfuko wa utamaduni. Wakati huo utamaduni ilikuwa pamoja na sanaa. Sasa hiyo ilani ni ya mwaka 2015. Sasa uchaguzi unakuja kujaji na utekelezaji wa haya mambo unakwenda kwa awamu kufuatana na uwezo unavyokuwa. Na kitu kingine tena, sisi hata bila huu mfuko tumeungwa mkono na wasanii vizuri sana. Rais anaungwa mkono na wasanii vizuri kupita kiasi. Hakuhitaji hata kusema pengine atumie mfuko kuweza kuwashawishi zaidi, hapana. Ni kwa sababu tu kwamba amefanya kazi nzuri, Watanzania wanaona, na ndio maana wanamuunga mkono.
Pia watu wengine wanasema kwamba shida kubwa sana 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 kwa wasanii ni usalama wa kazi zao, pia usambazaji. Kwa mfano Bongo Movie ni usambazaji ndio unasababisha kwamba kazi yao inakuwa chini sana. Sasa tumeona michango imetolewa, vitu vingi, bima, lakini vipi kwenye swala la kuhakikisha kwamba usambazaji wa kazi za sanaa unakuwa sawa?
Sasa hivi tunapigana kuendana na teknolojia. Leo hii ukiwa msanii ambaye unategemea DVD, CD, ujue tu kwamba ni vigumu sana kutawala mapato yako, kwa sababu watu sio tu kwamba wataichezea DVD yako na CD yako, lakini huo wimbo wako utaingia kwenye mitandao. Ukiingia kwenye mitandao watu watanyonya. Kwa kazi yetu sisi kubwa tumewekeza kweli wizarani na tunaendelea na wenzetu wa TCRA, ni namna ya kudhibiti huo wizi kupitia mitandao, lakini vile vile tuweze kupata kipato kupitia mitandao. Ni kazi ndio yetu kubwa sasa hivi. Tusianze kulalamikia kuhusu DVD. Namkumbuka hapa msanii mmoja ambaye alikuja kwa nguvu sana akimwomba pia Mheshimiwa Msukuma turudishe kile kiwanda cha kuchapisha DVD na CD ambacho kimefungiwa na TRA. Mimi niwaambia sawa kirudi, lakini kitafanya kazi gani? Kwa sababu dunia imeshabadilika kabisa sasa hivi kwamba wimbo wako wewe badala ya tu kununua mtaani unaweza kuwafikia watu milioni 3 katika sekunde moja dunia nzima, alafu umeshapigwa hapo. Hiyo pesa huioni. Kwa hiyo ni jinsi gani wimbo ukiingia kwenye mitandao tayari tunapata taarifa na tunapata mapato yetu. Ni kama juzi tulikuwa na hiyo Jama Fest, ile tamasha la Afrika Mashariki. Tumeweza kwa kutumia teknolojia TCRA kujua kwamba watu milioni 94 duniani wamefuatilia matangazo, tamasha la sanaa. Ni rahisi, lakini tunahitaji tuwekeze kwenye teknolojia tuweze kuwa sawa na dunia. Kwa nini leo kama Wizkid nilikuwa namuuliza kijana huibiwa? Sasa tuwekeze kwenye teknolojia. Mimi kila senti 5 ikiingia sijui YouTube wapi najua inaelekea wapi. Hakuna anaweza kuiba. Je, mtu mwingine akitaka kuingia bila kulipa asema hawezi kurekodi kwa sababu ni encrypted.
Watumia njia za. Kwa hiyo ndio vitu kama hivyo Watanzania lazima tuamke. Sio ile ya kujipanga Kariakoo pale jamaa wananyonya nyonya upuzi. Tena nao wanafanya hivi ni wizi tu ule. Lakini yeah.
Uhuru wa wasanii katika kuimba nyimbo ambazo zinakosoa serikali ukoje?
Naomba nikuhakikishie kitu kimoja. Wewe kama ni msanii, kitakachokufurahisha, kitakachofurahisha watu wengine ni maudhui yako na vile vile weledi katika kutunga wimbo. Ukifokafoka tu kutukana, watasikiza watu 20, lakini kesho asubuhi wanaacha. Sijawahi kuona msanii yoyote ambaye sisi tukamfungia au akatuudhi eti kwa sababu anaisema serikali vibaya. Sijamuona. Sisi wasanii tunaowafungia wenye maudhui yenye yaliyokosa maadili ya kitaifa. Umekaa uchi, wataka kuonyesha kwamba wewe ngono unaijua kupita watu wengine wote duniani. Hayo yafanye wewe huko chumbani, hatukuingilii, lakini usituletee kwenye TV. Ndio shida yetu kubwa. Shida kubwa tulionayo Tanzania ni hiyo kwamba ni kazi ambazo zimekosa maadili, sio kazi ambazo sio za siasa. Watu wameimba sana siasa, haiwasaidii. Unaweza kusema kwamba serikali haifai, lakini watu wakwambia haifai kwa kitu gani? Maana tunaona vitu sisi hapa. Jana mimi nilikuwa kwenye upadirisho wa ilikuwa ni jubilei ya askofu wa Shinyanga. Alisimama pale, anaitwa Askofu Liberatus Sangu. Alisema yanayofanyika na hii serikali, hautaki usitake utayaona. Kama huyaoni basi wewe una tatizo la macho. Lakini kama macho yako ni mazuri na huoni, basi wewe tu una wivu. Sasa ndio shida tulionayo. Hatuna wasiwasi, kosoa unavyotaka, lakini kama wewe lengo lako ni kuuza, sidhani kama utauza sana. Watasikia watu, watadharau kesho asubuhi. Vijana wadogo kama wakina Savage, Tiwa Savage ambao nilikuwa nao juzi, nimekaa nao kuongea nao. Wanaambia hivi hivi nyie vipi mnaimbaimba siasa kule kwenu? Akasema siasa huwa haiuzi. Mimi nataka kuuza. Sasa kama wewe Mtanzania unataka kufoka, foka, au ukitaka kuchukua shortcut, anzisha chama chako cha siasa, kaongee siasa. Lakini
Lakini pia mmoja kati ya kazi ya sanaa ni kufundisha, kuonya, kukemea.
kuonya, kukemea, lakini wewe unayeonya ukemea, uwe na maarifa, uwe na weledi na elimu ya kuonya na kukemea. Sio tu umetoka darasa lako la pili kule tunanionya mimi na degree 4, nitaona kama unafanya mzaha tu. Wewe utanionya nini? Kwa mfano wewe darasa la 7, mimi hapa daktari wa falsafa, mwalimu wa vyuo vikuu mbalimbali, utanionya nini? Sasa unaweza kunionya ni kuhusu pengine mfuko wako wa suruali, kama una hela au hauna. Huwezi kunionya chochote. Ndio maana tunasema lazima kuna kusoma, jiendelezeni ili uweze kuwa kioo na sikio la umma, uweze kuwa mdomo wa umma. Soma.
Swala la mwisho mheshimiwa.
Ndio.
Kuna hela ambayo pale tayari imechangwa na ni nyingi sana, lakini kuna baadhi ya wasanii wengine wadogo wadogo na wakubwa wamekuwa wamesema kwamba labda ile pesa itafanyika ujanja ujanja fulani, ama wengine wanajiuliza maswali kwamba ile hela ni ya kusaidia wasanii ama kutengeneza labda kitu fulani kwa ajili ya wasanii, miradi.
Yeah. Wataamua wenyewe. Hata waziri mkuu wakati anatoka amesema wataamua wenyewe. Tukipata pesa ya kutosha, milioni 100 sio nyingi sana, tunaendeleza. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais sasa kupiga ile jeki sana. Tutakaa, kila msanii lazima achangie. Tutaenda, tutazunguka kila mashirika ya umma, mashirika binafsi, tupate pesa ya kutosha. Tutakaa chini, jamani, nataka nini? Tunataka studio 4 Tanzania itujenge. Tutaenda Wizara ya Fedha, tutaongea na pia rais mwenyewe yuko tayari sana kusaidia. Tukaona senta 4 za kuweka studio ambazo zinaruhusu watu kwenda kurekodi. Ndio faida ya kwenda kitu. Ama mtakubaliana tukopeshane. Haya, asiyerudisha tufanyeje? Tunamfuta kwenye wanachama. Inasaidia hiyo? Sijui. Lakini mambo yote inabidi yaamuliwe na wenye mfuko wenyewe.
Bana, asante sana.
Asante sana.
Sawa.
Shukuru sana kwa maamuzi ya serikali ya awamu ya tano. Ninasema haya kwa sababu ninauelewa mchakato. Swala hili lilianzia bungeni. Wakati nilipochangia nikazungumza maisha ya wasanii wa Tanzania. Wanaishi kwa shida, wengine wamekuwa wafungua madangulo, wanafanya kazi ya kuuza miili yao. Hilo swala liliibua hali tete mle bungeni, ikatakiwa nitoe ushahidi. Na wasanii walikuja Dodoma, tukazungumza nao, wakapata fursa ya kusikilizwa na waziri mkuu. Moja ya mambo yaliyofanya mpaka Mheshimiwa Rais akubali leo kuwasikiliza ni mchakato ulioanzia bungeni.
Na tuliwaahidi na waziri mkuu aliwaahidi kwamba masuala yao yatatatuliwa. Sasa kwa kitendo kilichofanyika leo inatia moyo sana hata kwa wasanii wenyewe, lakini na hata wabunge na Watanzania kwa ujumla. Na huu ni mwendelezo wa rais wetu, amekuwa akiyasikiliza makundi mbalimbali. Kundi hili la wasanii ni kundi kubwa na muhimu ambalo hata bungeni nilalamika pia nikasema ni kundi ambalo halitakiwi kubezwa. Mheshimiwa Rais amewasikiliza na tumeanzisha mchango, lakini nashukuru mimi nimesahaulika kuchangia. Kwa hiyo hapa unaponiona niko 120 nisije nikaitwa kurudi kuchangia. Lakini ni hatua nzuri, wamepata karibu milioni 150 ya kuanzisha mfuko. Ni kundi kubwa, serikali inatakiwa itengeneze sera sahihi. Pamoja na kwamba waziri mkuu ameagiza, tunashukuru sana, na mimi nimesikiliza kama mbunge. Lazima tutunge sheria. Wasanii wana umri tofauti. Kwenye mfuko ulioko kwenye halmashauri unawagusa vijana wasiozidi miaka 30. Sasa kuna kina mzee Chiro, kuna kina mzee nani walioko humu. Hata wangeenda halmashauri kama alivyoomba mkuu wa mkoa, kwa sababu sera haipo, hawatapata. Kwa hiyo tumepata mambo ambayo tunaweza kwenda kumshauri Mheshimiwa Spika na waziri mwenyewe mwenye dhamana ili aweze sasa kuleta mchakato wa kubadilisha sheria liwe kundi maalum kama waziri mkuu alivyoagiza. Lakini kwa sasa wakienda hawawezi kupata kwa sababu sera ya kukopesha ni miaka 30. Hilo ndio linaitwa kundi la vijana na wazee na walemavu. Ukiwa kwenye 40, 35 linakutoa kwenye mkopo.
Wanasema wengine wadadisi wa mambo wanasema hii ni kama mnawavutia wasanii kuelekea kwenye uchaguzi, kwamba mnajua wasanii watawasaidia kwenye kampeni, mmeamua kuwavutia sasa hivi.
Hakuna shinikizo lililowekwa kwamba wasanii tunawahitaji kwenye uchaguzi. Uchaguzi wa mwaka 2020 ni mteremko, yani kila mtu anataka kuingia CCM. Hakukuwa na sababu ya kutumia nguvu. Haya ni mapenzi na ni majukumu ya serikali. Hapa hatufanyi kampeni. Hawa ni wananchi na ni Watanzania waliomba kukutana na rais. Kwa hiyo mtu akianza kusema tunasogeza wasanii tu, serikali ya awamu ya tano imekutana na wachimbaji wadogo, mimi nilishiriki, iliwapunguzia tozo na leo dhahabu unaona inavyoflow duniani. Lakini imekutana na wafanyabiashara wakalalamikia TRA. Hili ni kundi ambalo kama kundi lingine, amekutana na watendaji, amekutana na wafugaji. Hili ni kundi kama kundi lingine, na bado mheshimiwa ataendelea kukutana na watu wengine. Kwa hiyo naye sema tunawavutia wasanii, hawa wasanii sio watoto wadogo. Kila mtu ana akili zake, kila mtu ana itikadi zake. Humo hatukugawa kadi za CCM. Kwa hiyo baada ya hapa mtu anaweza kuamua, hata kama wewe unaniuliza swali huna macho hata kuona uone, kuna upinzani kwa kipi? Kwanza tuwe na upinzani, kwa sababu yale tuliyokuwa tunayapinga, waliokuwa wanayapinga ndio yametekelezwa. Sasa unaenda kueleza kitu gani?
Msukuma, wewe ni mwanasiasa na tunaelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Yote yaliyotokea, malumbano, maoni yako ni yapi kuhusu kilicho?
Unajua, mtu asiyetaka kujenga nchi, hata ungemkubalia ndoto kama anapaa, hawezi kupaa kwa sababu ataangukia pale. Mimi naipongeza serikali, naipongeza pia muhimili wa Wizara ya Jafo. Baada ya kuona kuna rufaa, kuna malalamiko, kuna miongozo bungeni, akasema haya rudini. Waliporudishiwa tena, waseme tu ukweli, vyama hivi viko hoi, havina hela. Imeshaelezwa kwenye taarifa za fedha, watu wamekwapua hela kwenye mifuko ya vyama. Wabunge wenyewe wanatoleana siri kule kwamba tulikuwa tunakatwa hela za kuchangia mfuko wa uchaguzi, zimekutwa hela azima, wanaambiwa wachange tena. Hata leo serikali, mimi nasema hivi, hata leo serikali ingetangaza wote, hata ambao hawakuomba waingie, kwani tunashindwa kuongea? Kama tuliweza kushinda kipindi wakati kulikuwa na mambo mengi wa Tanzania wanaleze hajatekelezwa, leo serikali imefanya mambo hata haya, tunashindwaje uchaguzi? Kwa hiyo hawa hata kama ungesema leo turudie, bado watatafuta sababu ya kujitoa. Sisi tunataka kujenga nchi, hatuwezi kurudi nyuma, tunachapa baskeli kwenda mbele. Hakuna mambo ya kurudi nyuma hivi. Ukirudi nyuma utageuka nguzo ya chumvi.
Lakini wanahitaji kusikilizwa pia.
Wamesikilizwa na ndio maana tukawaambia rufaa zifutwe, watu warudi, wamekula kikapu wakakimbia. Mimi nakuhakikishia blaza, acha maneno mengi, tukutane tarehe 24. Watanzania wameshahamasishwa na vyama vya upinzani wasijitokeze kupiga kura. Mimi nina jimbo na natoka sehemu nzuri tu kwa kijijini kwangu. Na mimi binafsi yangu wote wamefyekwa. Nataka nikuambie watu wataenda kupiga kura mara tatu ya mwaka jana, kwa sababu kazi nzuri zimefanyika. Unaachaje kwenda kuchagua kiongozi? Umejengewa hospitali, umejengewa lami, una maji, una shule, watoto wanasoma bure, utakuwa mwehu.
Madai ya demokrasia ambayo wapinzani wamekuwa wakiyadai, unadhani hayana msingi?
Unajua demokrasia nzuri unaianzia nyumbani kwako. Kama wewe mwenyewe ndani ya chama chako hakuna demokrasia, hiyo demokrasia unayoiona inapuuzwa, ambayo Watanzania milioni 55 wanaolalamikia demokrasia ni wanasiasa peke yake. Lakini watu wa kawaida wako kawaida tu, wanafanya kazi zao bila matatizo.
Neno moja kwa Rais Magufuli.
Neno moja namwambia Mheshimiwa Rais Magufuli azibe pamba. Sisi vijana tupo.
Hili swala la uchaguzi ni la vijana, wala hatuhitaji rais azunguke. Tunajitosha, na kwa sababu tulimkabidhi ilani na ameitekeleza vilivyo na Watanzania wanafurahi. Hii uchaguzi mimi siona hata kama kuna kazi. Kwanza mimi kama jimboni kwangu siwezi kwenda hata kupiga kampeni. Na hii ndio picha ya 2020. Ninatabiri, maana mimi ni chifu 2020, muda wakizidi watano utanivua uchifu.
Kwa nini una
Hawana cha kuongea. Watanzania hawataki vurugu, hawataki nyimbo, wanataka kazi. Sisi tunaeleza tulichokifanya. Wao wataeleza matatizo, sisi tutaeleza tulichokifanya. Kama tuliweza kuwashinda 2015 tukiwa na huo mgawanyiko, subiri matokeo ya tarehe 20. Hiyo ndio picha ya uchaguzi mkuu ujao. Kuna lingine?
Ya, mna lingine?
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.